For the Lord, who was always on my side.
Asante Baba kwa ajili ya wakati huu. Mungu wetu, tunapoenda kusikia neno lako, naomba Jehova unene nasi, naomba Mungu tuinue, naomba Mungu katende makuu kwa ajili ya maisha yetu. Baba, jitukuze kwa kila mmoja wetu, jitukuze katika ibada hii. Tuonapo mwisho mtakatifu, tunasema ni asante kwako. Kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana, naomba mchungaji Pastor Margaret, naomba nisomee kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 kuanzia mstari wake naomba anze mstari wa 8 mpaka mstari wa 15. Matthew chapter 6, Matthew chapter 6, verse 8 to verse 15. Naomba tuweze kusoma pamoja anapotuongoza.
Mathayo 6 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 15. Maandiko yanasema hivi: msiwe kama wao, kwa sababu Baba yenu anajua kile mnachohitaji kabla hamjamuomba. Hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie leo riziki zetu za kila siku, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali tuokoe kutoka kwa yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa kuwa kama mkiwasamehe watu wengine wanapowakosea, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nanyi pia. Lakini msipowasamehe watu wengine makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa tuandamane moja kwa moja mahali ambapo tumesoma ni sehemu ambayo kama Mkristo mara nyingi yale maombi umeweza kuomba, na siku ya leo ningependa niweze kuzungumza kuhusu nguvu katika kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika kusamehe. Tunapotazama Ukristo wetu ni kwa sababu ya kusamehewa. Bwana asifiwe. Naposema nguvu katika kusamehe, tunapotazama Ukristo wetu tunapata ya kwamba ni kwa sababu ya kusamehewa tumefanyika Wakristo, na ni kwa sababu ya kusamehewa unaweza ukanawiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makosa mengine hayawezi yakamruhusu mtu kwenda mbele mpaka mawazo yake yakarudi chini, mpaka mawazo yake yakafikia katika hali ya kusamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipata mfano kwa mtu mmoja ambaye, mama mmoja ambaye alienda kuhubiri sehemu ya Kongo. Alipofika mahali pale akahubiri Injili. Mama akahubiri Injili, akahubiri, akaenda kwa gereza fulani, akahubiri Injili na akawaambia kwamba Mungu anasamehe. Kwa hivyo unahitaji kutubu dhambi zako na unahitaji kumkubali Yesu Kristo. Basi alipatana na kijana mmoja. Kijana akamwambia kwamba siwezi kusamehewa, mimi siwezi nikasamehewa. Huyo kijana akiwa na uhakika kutoka ndani yake kwamba wacha kujisumbua mama, mimi siwezi nikasamehewa. Huyo Mama kusikia hivyo, kitu cha kwanza akafanya nini? Tunajua hiyo story, akafaint. Kitu cha kwanza akafanya nini? Akafaint. Akamwambia mama, si nilikwambia? Sasa nilikwambia wacha kupoteza wakati wako, mimi siwezi samehewa. Nilikwambia mimi siwezi samehewa. Baada ya mama kusikia hivyo, akanyamaza. Alipotoka mahali pale, akamuuliza, wewe ndio ulinifanya mjane, ndio ulinifanya mjane ambaye sina watoto, kwa sababu Mungu alinisamehe, nimekusamea free, nimekusamea free. Unasikia wimbo ya huruma, unasamea nini? Sio malipo, unasamea free of charge. Akamwambia, brother, nimekusamea free of charge. Akamwambia, ukinisamea na mimi nitaamua kuwa mtoto wako. Basi alikuwa anakaa na huyo mtoto, alianza kuishi na huyo mtoto na akiendelea kuhubiri Injili kupitia yule mtoto wakafikia watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya kusamehe kutoka kwa moyo wako. Sijui ni mtu yupi ambaye unapomtazama kwa macho ya kimwili unaona uwezo ukamsamehe. Kuna mtu ambao unamtazama kwa macho ya kimwili hauoni anafaa kusamehewa, unamuona unasikia hata kutema mate. Biblia inasema ya kwamba tunaposamehe na sisi tunasamehewa na sisi tunapata kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati Mungu anaenda kutenda operation, anaenda kutubariki. Nimesema ya kwamba the power of forgiving, yani nguvu ya kusamehe. Unaposamehe kuna baraka, kuna baraka. Ningependa tu nipeane tu kanuni chache kwa nini inatufaa kusamehe, kwa nini inatufaa kusamehe? Kwa sababu tunakosewa siku kwenda nyingine, kwa sababu tunakosewa kila wakati. Kazini unakosewa, yaani unakosewa na mtu ambaye ulikuwa unamthamini. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tuweze kutafakari, ningependa tuweze kutafakari tunapoendelea na hiyo neno, na ninapopeana hizo kanuni, just think about yourself, about your life. Ningependa tu niweze kuzipeana. Tunasamehe kwa sababu Mungu alitusamehe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunasamehe kwa sababu sisi kama Wakristo tumepokea msamaha wa dhambi, dhambi ambayo ilitendeka mahali pale katika shamba la Edeni, na Mungu ametusamehe, maana tulikuwa tunahesabiwa watu wa kupotea. Tunaposoma kitabu cha Warumi sura yake ya 3 mstari wake wa 23, Biblia inasema ya kwamba Romans chapter 3 verse 23 inasema ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu wametenda dhambi, yaani sasa hawana neema, hawana kibali. Tunaposoma the same book Romans chapter 5 verse 12 inasema ya kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kupitia njia ya mtu mmoja, nayo dhambi ikasababisha kifo, nayo kifo kimeenea katika jumuiya yote ya binadamu, kwa maana wote wanahesabiwa wametenda dhambi. Hilo ni neno la Bwana, kitabu cha Warumi chapter 5 verse 12, kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni, sasa hiyo ikaleta, yaani dhambi ilipoingia ulimwenguni ilileta mauti, nayo mauti yakaenea kila mtu, nayo kila mtu akahesabiwa wa kupotea. Sasa unapoendelea kusoma mbele, lakini kupitia mtu mmoja ambaye Yesu Kristo, dhambi imeondolewa na tumepewa favor. Tunaposoma chapter 3 verse 24, ni kupitia Yesu Kristo tumepata favor ya mbingu, tumepata wokovu. Kwa hiyo ndio maana naongea ya kwamba tunafaa kusamehe kwa sababu tumesamehewa bure bila kulipa. Kwa hiyo nasi tusamehe bure kwa sababu Mungu alitusamehe mara ya kwanza. Unaposoma mstari wake wa 12 unaona yale ambayo Yesu anasema mahali pale. Unaposoma kitabu cha John, Yohana wa kwanza, hapo ufungue hapo, Yohana wa kwanza, the letter of John chapter 4 verse 10. Chapter 4 verse 10. Hiyo ni barua ya Yohana ya kwanza chapter 4, umepata verse 10 inasema ya kwamba in his love, not that we loved God, but that he loved us and sent his son It's a command from God to forgive one another. It is not a command from people. It is not a command from a certain group. Ni agizo la Mungu kwamba inatufaa kusamehe, kusameheana. Kwa hivyo mpendwa, lazima uweze kumsamea yule mwenzako ukaweza kutembea naye. Jambo lingine la tatu ama kanuni ya tatu ni kwamba it is a sign, it's a true sign that we have the love of God. It's a true sign that we have the love of God. Yaani ni uhakikisho kwamba tunayo upendo wa Mungu. Maana unapomsamea mtu unaonyesha kwamba uko na upendo. Yaani uko na upendo. Mungu, yaani Mungu anatembea nawe kwa sababu ule upendo wa Mungu uko ndani yako. Ile neema ya Bwana, ile huruma za Bwana ziko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kwamba tuko na upendo wa Mungu. Tusome the same book, barua ya John chapter 4, barua ya John ya kwanza, sura yake ya 4 na mstari wake wa 11. John, mahali ambapo tumesoma the book of John, the book of John, the first letter of John chapter 4 verse 11. Mchungaji, sijui kama umepata verse 11 inasema nini mahali pale?
Inasema, wapenzi, kama Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa sisi kupendana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alitupenda hivi, inatupasa sisi kupendana. Kwa hivyo wapendwa, ni agizo la Bwana kwamba inatupasa kupendana. Naomba niende kanuni ya nne kwa sababu ya wakati, na hautaweza, na kuahidi ya kwamba hautaweza kuchelewa. Kanuni ya nne kwamba when we forgive our brothers and sisters, it removes the curse. It removes a curse from us and other limitations. Kuna laana ambayo imewekwa. Unaposamehe mtu, kuna laana unajiondolea, kuna laana unajiondolea, kuna vizuizi zingine zinakuacha kwa sababu umemsamehe mpendwa. Vizuizi zitakuondokea. Tunaposoma mahali ambapo tumesoma inaonyesha kwamba kuna vizuizi. Hebu ningependa tusome Matthew chapter 6, mahali tulisoma neno letu Matthew chapter 6 verse 15, mstari wake wa 15. Biblia inasema ya kwamba mstari wake wa 15, Matthew chapter 6, mahali tulisoma that if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Yaani, kama hauwezi ukamsamea mtu na Mungu hawezi akakusamehe. Kuna laana zingine ambazo inahitaji uweze kusamehewa, kama laana ya mtu ambaye anatembea katika hali ya kushindwa. Yaani unakaa mtu ambaye umechukiwa na wewe unachukia. Kuna laana ya kuchukiwa ambayo itapata nafasi katika maisha yako. Yaani unapata umechukiwa bure tu, unachukiwa bure tu, mtu anakuchukia, unachukiwa. Hiyo ni laana ya kuchukiwa.
Sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini. Sasa umelaaniwa na umehamishwa kutoka katika ardhi ambayo imefungua kinywa chake na kupokea damu ya ndugu yako kutoka mkononi mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Kaini ameambiwa na Mungu, umefanya nini? Na ukiangalia huko nyuma, Mungu amemwambia wewe umeghadhabu ya kwa nini uso wako umechukuchamana? Kwa nini uko na hasira? Uwezi ukifanya mema, uwezi kukubalika. Na kusikiza. Na kusikiza. Kuna watu wengi wameonywa katika maandiko matakatifu na hawataki kusikia, wamefanya vichwa ngumu. Mtu amefanya kichwa ngumu, ila hali anasema Bwana asifiwe, mpaka watu mpaka mbinguni nashangaa ni Bwana yupi huyo anasifiwa, kwa sababu ndani yake ameonywa na maandiko matakatifu, bado angali amefanya moyo wake kuwa mgumu. Sasa hapa akaambiwa, kwa sababu umekwisha tenda dhambi, umelaaniwa, you are under the curse. Mtu ambaye ako under the curse anakaaje? Yaani ameambiwa hata ukilima udongo hautakupatia mazao, kwa sababu udongo wenyewe uliweza kufungua, uliweza kukunywa damu ya ndugu yako. Kuna watu wengi ambao bado hawajaweza kusamehe. Nashukuru sana kwa ajili ya kwaya ya huduma au wimbo ambayo inaenda sambamba na maandiko ya siku ya leo, kwamba inatufaa kusamehe kabisa, kwa sababu ni agizo la Mungu, kwa sababu inatuondolea laana. Jambo lingine la tano, forgiveness stops bitterness from developing in our hearts. Forgiveness stops bitterness from developing in our hearts. Yaani kukusamehe inazuia ile kuwaka hasira ambayo kunaendelea kwa ndani ya mioyo yetu, inaondoa, inaiondoa, unabaki mtu ambaye wa kutetewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma sehemu nyingi sana tuna kama sasa hiyo ni hasira iliendelea kupanuka, au hakuizuia, akakosa kuizuia, nayo ikaweza kuzaa kitu kingine, ikaweza kuzaa mambo mabaya. Bitterness inapokuwa katika moyo wa mtu, bitterness inapopata nafasi ka expand in your heart, in your life, unakaa bitter. Na mtu wa aina hiyo anaweza akapata ugonjwa wa moyo. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na bitterness in the heart, katika moyo. Mtu amekaa katika maisha ya bitterness. Jambo la kwanza, unaweza ukapata ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa kisukari inachochewa na ile bitterness. That's why unasikia kwamba mtu alistuka. Kustuka ni nini? Alistuka, kwa nini alistuka? Yaani kuna vile aliweza alikuwa alishindwa kucontain feelings za akili yake, akashindwa kucontain those feelings zikapasuka. Yaani unasikia mtu amevutwa ama nyumba yake imechomeka, na hiyo nyumba kulikuwa na shilingi 200,000, na hiyo ilikuwa kila kitu kwake. Anajaribu, yaani hasira ikiingia ndani yake, anajaribu, unasikia mtu alistuka akafanya nini? Akaenda. Ni hasira ilipanda ndani ya moyo wake, akazidi kucontain. Wapendwa, unapochukia mtu, unapokuwa na chuki ndani ya moyo wako, kuna wakati uchuki utashindwa kuicontain. Itafanya hata unaona watu wakikunywa pombe anaropoka kile kitu ilikuwa ndani. Usikia mlevi anakutusi, anakuambia, anakutusi, anakuambia nyinyi mlitufanyia hivi. Hiyo nilikuwa ndani yake. Pombe ni nzuri, inafunga masikio ya akili, inafungua masikio ya ujinga, anaanza kuongea. Ile ya kuficha, sasa unaanza kusikia mtu anaropoka, anaropoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimefungwa na imefungulia ile kilikuwa ndani. Wapendwa, tunahitaji kuondoa hasira. Kila wakati unapokosewa, kaa chini, jiulize, am I a Christian? Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Maana hakuna kitu kinatendeka chini ya jua Mungu wetu hajui. Lazima anajua kila kitu. Hakuna kitu ambacho kinamkosa Mungu kuzuia. Jambo lingine la mwisho, forgiveness portrays the character and the nature of God. Forgiveness, unaposamehe unakuwa mtu mnyenyekevu.
Tumeumbwa katika mfano wa Mungu. God created man in his own image and likeness. What is the image of God? It is not a physical thing. Tunaposema the image of God, sio kitu ambacho nasema huyo mtu ndio image ya Mungu. Sasa kuna wale ambao ni warefu kama mimi, sasa haukumwona Mungu ametoshana aje? Useme tukianza kusema ni poste. Sasa wale ambao wamefika hapa watasema wako image ya nani? Sasa wale wakubwa wasema sisi ndio image ya Mungu, maana tunatembelea kwa juu, tunaonanga hata maandishi tu hatuendangi, tunatoranga tu kwa mti. Sasa yule ambaye amefika hapa atasema nini? The image of God is the character of God. Yaani Mungu vile alivyo mpole, mpole wa moyo, anataka uwe mpole wa moyo. Vile Mungu ako na huruma, anataka uwe na huruma. Soma kitabu cha Danieli sura yake ya 9 mstari wa 9. Daniel chapter 9 verse 9. Naomba usome tu mahali pale. Daniel chapter 9 verse 9. Tuweze kuangalia upole wa Mungu. Daniel chapter 9 verse 9. Umepata?
Danieli 9:9. Bwana Mungu wetu ni mwenye rehema na anayesamehe, hata ingawa tumefanya uasi dhidi yake. Hatukumtii Bwana Mungu wetu wala kuzishika sheria alizotupa kupitia kwa watumishi wake manabii.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani to God our God belong mercy and forgiveness. The character of God, the image of God. Yeye ni Mungu wa kusamehe. Kama image ya Mungu sio kusamehe, Adamu angesamehewa. Kitu cha kwanza, Mungu hana wakati hakukuwa kumeenda mbali, hakuwa na mtoto by the way. Mungu angedismantle, angempatia kausingizi kingine, adismantle hiyo structure, atengeneze structure nyingine, atengeneze structure nyingine ambayo inaweza ikatii. Lakini kwa sababu ya ile image yake ya kusamehe, akaonyesha kumsamehe mwanadamu. Tena katika ile huruma alimuonyesha, alimtengenezea nguo wakati Adamu alikuwa amekuwa uchi, akamtengenezea nguo. Hiyo ni huruma. Kuna vile Mungu atakuonea huruma wakati unahitaji huruma, ikiwa msamaha inatoka ndani ya moyo. Hiyo ndio advantage, hiyo ndio profit, hiyo ndio the power of forgiveness. Lazima mtu aweze kusamehe. Naomba tu kwa dakika mbili niweze kupeana baraka baada ya kusamehe. Baraka baada ya kusamehe. Ni nini kile ambacho kinatendeka? Vitu tu viwili. Jambo la kwanza, Mungu atakupigania. Mungu atakuwa katika upande wetu. God will fight for us. God will fight for you. Mungu ataweza kukupigania wakati ambao msamehe hauna lingine, hata hauna uwezo, maana uwezo ukaua. Utakaa tu na hasira, utakaa tu na hasira, maana uwezo ukaua huyo mtu. Sasa hiyo unafaa ni kumsamehe huyo mtu na umwachie Mungu yote, maana amesema the revenge belongs to God. Unapofanya hivyo, Mungu anakupigania, Mungu anakutetea. Wakati Danieli, hebu soma kitabu cha Danieli sura yake ya 6 kuanzia mstari wake wa 19. Daniel chapter 6, chapter 6 verse 23. Chapter 6 verse 23. Unapoangalia mahali pale, kwanza ningependa tu uiangalie chapter 6 verse 12, anza verse 19. Anza verse 19. Daniel chapter 6 verse 19. Uangalie ni kitu gani ambacho Mungu amefanya wakati ambao Danieli angeweza kujitetea, wakati ambao Danieli ameachia Mungu, yaani anabeba kama kondoo. Hebu tusome mahali pale.
Mstari wa 19. Mapema alfajiri mfalme akaondoka na kuharakisha kwenda kwenye tundu la simba. Wakati alipokaribia lile tundu, alimwita Danieli kwa sauti ya uchungu, "Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa?" Danieli akajibu, "Ee mfalme, uishi milele.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema alionekana hana hatia mbele za Mungu. Kuna vile unaonekana na Mungu amesema kutoka kwa Mathayo, amesema usiposamehe yeye akusamehe, unakuwa na hatia mbele zake, unakuwa na hatia. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama Danieli angeweza kuwasamea, angeonekana na hatia. Maana kuna vile angesema, angeona tu akienda kukuliwa, aseme Mungu, hao watu ninawalaani kuanzia sasa hivi, maana ninaenda kukuliwa, mke wangu awe mjane, mtoto wangu awe mayatima. Mungu, hao watu mimi nawalaani, siku moja na wao wauliwe na moto. Lakini hakuthubutu, alisema Mungu, Mungu unajua. Yaani hakuonekana na hatia. Kama utaonekana na hatia mbele za Bwana, wapendwa, umekosewa kazini, umekosewa mahali fulani na utaonekana na hatia mbele za Bwana. Unaponyenyekea, Mungu anarivisi, Mungu anakuvisi, Mungu anaingia, kwa maana anajua ya kwamba wewe ulionewa na ukuoneana. Bwana asifiwe. Kuna watu wameonewa na wakaonea. Bwana asifiwe. Kuna watu walichukiwa na wakachukiana. Bwana asifiwe. Kijana alikuahidi akakuoa akakuchukia. Hata kuna wengine msichana alikuahidi atakuwa mke wako, akaenda akawa mke wa mwingine. Hata ngali umeoa na ungali unafikiria kijana, unaanza kumwaza hii pumbavu hii pumbavu, na ukimwona unasema sasa utasamia lini mpendwa? Na unakaa tu, nakaa tu ni marriage, nakaa tu shida yote. Mke wako akioa unanguruma kwa sababu bado hujaoa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna watu wengine wako in marriage na bado hawajaolewa ama hawajaoa kwa sababu angali kuanzia kwa ile kitu kimeharibika huko nyuma. Achana nayo. Bwana asifiwe. Achana nayo, umekwisha olewa, umekwisha oa. Achana nayo, uongojee Mungu akupiganie. Mwambie Mungu nipiganie sasa, maana sasa ulinipa. By the way, kuna mtu anaweza akupatia mke aonekane mzuri akifika kwa nyumba au anakudiscipline kila saa 6 usiku. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yako aliniambia kitu kama hicho. Ana tu kwa rafiki tu mzuri. Unajua watu wanafikiria tunaposema uchawi, uchawi upo. Ama nadanganya? Sina nimesema. Wacha Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Si apewe sifa kwa sababu kuna uchawi, apewe sifa kwa sababu ni Mungu. Bwana asifiwe. Basi kuna chama mwingine nilikuwa nimetoshana, nafikiri nilikuwa nimetoshana hivi. Maana ndugu yangu ananiangalianga. Sasa kazi yetu na rafiki yake wakaenda wakatafuta masupu. Pata masupu vizuri. Masupu wengi hivyo. Sasa huyo jirani yake msichana wake hakuwa mweupe, lakini alikuwa na sura. Lakini hakuwa mweupe tu ile wanataka, lakini alikuwa na sura, akicheka yenyewe meno na angalia iko sawa. Lakini yule mwingine alikuwa mweupe na alikuwa anatumaiwa kidogo na anajua kutembea sare zote mpaka catwalk. Na anajua kuzuri. Sasa akirudi wale wengine wanaanza kukufa tu, wanasema hey, single. Sasa huyo mwenye anaswing ndio wa my cousin. Na yule mwingine aswing yeye hapo ni mkole tu. Ako tu kivyake, ako tu hivyo. Basi wakamtengenezea njama, wakamnyang'anya ile kasupu. Sasa ukiwa kumeandaliwa kuku nyumbani, yule akapewa hiyo nyingine ambayo hijui catwalk na kuswing vizuri na staili yote, akapewa ile nyingine ya mwingine. Sasa akapiga mahesabu, nikatae hao wasichana wote tunawapenda. Ngoja tu nichukue. Akachukua. Yule mwingine baada ya mwaka moja alipatikana. Unajua, mnasikia mambo ya uchawi. Wacha kujifanya sisi ni Waafrika, Bwana asifiwe. Wacha kujifanya wewe ni Mwafrika, wachawi wako. Sasa akapatikana akioga life life akiwa uchi, anakimbia ile mbaya vile aliyozaliwa, anachomoka kwa kona, akashikwa. Sasa alipoletwa ni yule kazi yake alipigwa. Akasema kumbe kuna kitu unaweza ukalilia, kumbe Mungu anajua. Kwa hivyo samea watu, hujui kwa nini Mungu akakuondolea mahali pale, hujui kwa nini Mungu akakuondoa huko AIC ya Ziwani akakuleta AIC Upendo. Kukubali AIC Upendo. Na unataka mahali ambapo kuna parking. Sisi hapa tunaka parking. Parking yetu ni iko inahitaji iko na magari kama 6 hivi. Wengine magari 200 parking inaingia. Wengine hapa najua mmeacha magari nyumbani kwa sababu hakuna parking. Lakini usiende. Hivi karibuni hii nyumba mliona hapa Ikiingia parking utakuwa na gari yako. Utakuwa na gari yako. Magari yote ya hizi zikiingia mahali pale bila kuwa na shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umesamea rafiki yako? Umesamea huyo mtu? Kuna mtu alikukosea. Hii dunia tumekosewa. Tusijifanye malaika. Hii dunia tumekosewa. Tumekosewa, tukakosewa mpaka tukafiatuka. Sasa toa huyo mtu. Mwambie Yesu, nimeachana na huyo mtu, nimemsamea. Nimemsamea. Mtu anaweza kuwa alikukosea, alikutendea, alikunenea vibaya. Msamehe free, kwa sababu Mungu anakupigania. Wakati Danieli aliweza kuwasamea, hakuingia na wao katika tundu la simba. Maana Biblia inasema kwamba alionekana ana shida na Mungu, akaonekana mtu mwenye haki mbele za Mungu. Mungu akasema, nitatuma malaika watakamata vile vinywa. Ni wapi simba ambaye ako na njaa anaweza akakaa na mnyama ambaye hamwezi? Ni wapi simba ambaye ako na uwezo na ako na njaa anaweza akakuhudumia chakula wewe, akakamata vunjavunje? Isipokuwa Mungu aweze kukupigania. Tunahitaji kupiganiwa mwaka huu, ndiposa many of the limitations ambazo ziko katika maisha yetu ziweze kuvunjika. Ndiposa Mungu atuinulie kiwango so that you can shift to another level of life. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sitabeba mtu. Si useme hivyo. Sema mimi sitabeba mtu. Ninataka nikaweza kuinuka kwa level ya juu. Bwana asifiwe. Usibebane na binadamu. Wako na laana. Ukimbeba utabeba zile laana zake. Bwana asifiwe. Unabeba mtu ambaye amelaaniwa, utakuwa umebeba ile laana yake na uko na yako. Sasa wewe ndio utakuwa more worse. Lazima tuachane, tuondoke kwa mioyo yetu na Mungu atatubariki. Jambo lingine, Mungu atatuondoa. Mungu anatuondolea vizuizi katika maisha. Mungu anatuondolea vizuizi. Maana kuna mambo kama ya hadithi ama hiyo story ya huyo mtu, hayo kazi yangu nimekuambia. Mungu alimwondolea hiyo kizuizi. Aliwasamehe. Akasema Mungu tuweze niende. Kumbe amepata kitu kizuri. Na sasa hivi ukiangalia watoto wake, sasa hivi wote wameenda university. Juzi juzi nimeenda nikaenda mwingine akitoka hapa university. Nikaangalia kumbe Mungu hubariki watu. Wapendwa, unahitaji Mungu akupiganie, ila tu akuondolee vizuizi, ila tu uweze kuondoa kizuizi cha kutosamehe, kizuizi cha kutosamehe. Naomba usimame tu, tusimame mbele za Bwana tunapoenda kuomba. Jioni mbele za Bwana, mwambie Mungu ni asante, umenifanya Mkristo. Mwambie Mungu ni asante, umenifanya mteule. Mwambie Mungu ni asante, umenipa kibali machoni pako. Is a faithful God, is a loving Redeemer. Just commit yourself before the Lord. Just commit your life before the Lord. Ask God to intervene in your life. Mwambie Mungu akafungue, mwambie Mungu akafungue moyo wako ukaweze kuwa mnyenyekevu. Daudi alikuwa anamulilia Mungu, na saa zingine alikuwa anaambia moyo wake, moyo wangu unyenyekee mbele za Bwana. Unaambia moyo wako, nafsi yangu nyenyekea mbele za Bwana, maana ni kwa sababu ya Bwana ninaendelea kuishi. Waisraeli wakasema ya kwamba, Daudi anasema ya kwamba sisi Waisraeli, kama Mungu angekuwa katika upande wetu, maadui zetu wangetumeza tukiwa hai. Mwambie Mungu asante, kwa maana hata nikichukia hakuna kitu naongeza. Mungu nisamee, Mungu wasamee, na Mungu tembea nami. Mungu atazidi kutembea nawe na Mungu atazidi kuinua. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie tu Mungu jambo. Unajua vizuri maisha yako, unajua kile ambacho unahitaji, unajua mahali ambapo mtu anakuchukia. Mwambie Mungu hata akagusa hiyo mtu akusamee, maana hauna mambo naye, maana hauna shughuli naye. Baba, tunasema ni asante. Tumesogea mbele zako Jehova, tunakusifu, tunakuinua Mtakatifu, kwa ajili ya neno lako Jehova, kwa ajili ya neno